Kabla sijamleta aliyekuwa mwanasheria mkuu ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini IEBC imetoa ripoti inayoorodhesha huduma ya wanyamapori nchini KWS pamoja na kaunti mbalimbali kuongoza katika kutoa na kupokea hongo humu nchini. Utafiti huo pia umebaini kuwa ufisadi ndio chanzo kikubwa cha ukosefu wa ajira nchini, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed.
Donda sugu la ufisadi sasa likionekana kukosa tiba nchini huku hali ikiendelea kuzorota.
But an average of over 200,000 Kenya shillings tells us that the levels of unemployment in our country are at a bad state. When people are willing to pay that kind of
Kulingana na utafiti huo, Wizara ya Usalama umeorodheshwa kuwa kileleni mwa wanaojihusisha na ufisadi kwa asilimia 47.8. Wizara ya Afya ikichukua nafasi ya pili kwa asilimia 19.7, Wizara ya Fedha ikiorodheshwa kuwa ya tatu kushiriki ufisadi kwa asilimia 5.8. Maafisa wa polisi nao kwa mara nyingine wakiongoza kwa taaluma zinazojihusisha na ufisadi kwa asilimia 27, wakifuatwa na maafisa wa mamlaka ya KRA kwa asilimia 17.3, machifu wakichukua nafasi ya nne kwa asilimia 16.2. Na licha ya kukaa mbugani bila ya kutangamana na wengi, huduma ya wanyamapori imeorodheshwa kuwa taasisi inayoshiriki pakubwa katika ufisadi, huku ukidaiwa kuwa wamekuwa wakipokea rushwa ya angalau 200,000. Hazina ya malipo ya uzeeni yaani NSSF wakishikilia nafasi ya pili, nacho kitengo cha pensheni katika Wizara ya Fedha ikichukua nafasi ya tatu kwa shilingi 40,000. Huku kaunti ya Uasin Gishu ikipeperesha bendera hiyo kwa kuchukua rushwa ya angalau 25,000. Kaunti ya Baringo ikifuata kwa shilingi 16,156. Kaunti ya Embu nayo ikichukua nafasi ya tatu kwa shilingi 12,878. Ukosefu wa ajira nayo ikichukua nafasi ya kwanza katika changamoto zinazokumba taifa la Kenya kwa asilimia 49.1, ufisadi ukichukua nafasi ya pili kwa asilimia 44.6, umaskini ukichukua nafasi ya tatu kwa asilimia 32.3, gharama ya juu ya maisha ikichukua nafasi ya nne kwa asilimia 29.9, na hali duni ya huduma za afya ikichukua nafasi ya tano kwa asilimia 17.4.
So we need to do something as a nation on the matters of employment and creation of jobs and opportunities for people to be able to do the work that they need to do in a conducive environment so that they have gainful employment, whether at self-employment level or employed by other organizations.